Kufa haufungi ndoa.
Bana, hatari sana.
Na Allen anarudi huko. Anaongea serious, ni mashindano ya kiimani sasa.
Aha.
Mimi nikamjibu, ninazo message mpaka leo kwenye simu yangu, message.
Mhm.
Nikamwambia nayarudisha kwako. Kiingereza tunajibizana Kiingereza, hajui Kiswahili, ni Mzambia.
Unashusha pale lugha mwenyewe.
Nikamwambia hivi, ninayarudisha kwako kwa jina la Yesu hayo uliyoyatamka, na ndoa utaishuhudia, alafu wewe ndo utakufa.
Amen. Okay. Kamwambia hivyo hivyo.
Nikamwambia ipo message.
Okay. Ndio.
Nilivyomwambia vile ikaishia hapo, ndo zikapita, tukafunga ndoa. Akaiona ndoa.
Ndio.
Zikapita siku 7 zile, Mungu aga na siku 7, saba, namba 7.
Yes.
Zikapita siku 7, siku ya Christmas akafa. Si tumefunga ndoa tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka jana.
Hatari sana.
Yeye akafa siku ya Christmas tarehe 25.
Hatari sana.
Kwa alivyokufa, ndugu zake wakampigia simu mume wangu, wakamtumia message, tunaona una harusi mtandaoni, uko wapi, fulani amefariki. Nikasema Yesu, hivi ni kweli Farao kafa? Hivi ni kweli? Unajua sikuamini.
Yule ni Farao.
Farao wa Israeli kafa, aliyetesa wanangu kafa.
Mambo mazito haya. Ukafurahi.
Hivi nikuulize swali, wakati Israeli wamevushwa ile bahari ya Shamu, wanasema ndo tusifurahi. Haya, sawa, tujikaze, lakini Israeli wanapoambiwa sasa, wanaona maji yamepanuka, maji pale, adui wameingia kati ya maji, linataka liwafikie.
Mimi nataka kujua tu moment. Ndio jeshi la Farao. Ndio.
Jamani tunakufa, jamani wamefika. Alafu Mungu anawafunika pwapu. Ungekuwa ndo wewe Boniface Magupa, usingerukaruka wewe na kushangilia.
Ungeenjoy. Unaruka sababu lile jeshi, si unajua tena lingeniangamiza.
Nikasema hivi, nikasubiri, wakamtumia picha.
Ndio.
Nimeimba kwenye wimbo, wakamtumia picha ya jeneza. Picha hiyo ninayo mpaka sasa hivi ya jeneza lake na kaburi lake na sura yake.
Okay.
Wakati Allen aliniambia hatakagi kuonesha sura zake mitandaoni. Mimi leo nikitaka namfungua sura yake na muangalia.
Okay. Okay. Sawa, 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 sawa.
Umeona? Kwa Mungu akanitendea, akamwangamiza Farao, ndoa yangu imepona.
Ndio. Okay.
Hapa ni mahala sahihi kwa kuhani Musa, hapa ni mahala sahihi.
Twende, twende. Ah, hatari sana hiyo. Wewe.
Mungu wa Ibrahimu ndiye Mungu wa mahali hapa.
Hapa.
Asikudanganye mtu, utapoteza vingi.
Ai. Hapa.
Siku zile mliniona. Huu ni wimbo nimeurekodi, eh?
Ai. Yeah.
Nitakuja niuimbe.
Ngome ya Yesu.
Siku zile mliniona nikiimba, nilikuwa nimetelekezwa na mume wangu, akaenda kuishi mbali na mwanamke Mzambia, akaniacha peke yangu na watoto wangu.
Ndio. Wewe huyo. Ah, Aleni, Aleni, Aleni. Aleni ulienda mbali mpaka Zambia. Ai. Dada Chizunga.
Mungu wa mahali hapa alinisaidia,
Ngome ya Yesu hiyo.
watoto wangu waliishi kwa imani yangu.
Ai. Safi sana, safi sana.
Nitamaliza utamu, nitaanza kutoa machozi hapa, ngoja nikomee hapo.
Ah, hongera sana. Asante sana jamani. Huyu ndo Tumaini Waka Waka kwa uzuri sana, tukiendelea kuyafahamu mambo mengi zaidi kutoka kwake ndani ya Church Breakfast. Hongera sana ise, unafanya mambo makubwa mazuri.
Likiwemo kugombea ubunge jimbo la Kibamba na kupata 0.
Hatari sana. Ulipata sifuri mwenyewe.
Ya, lakini nimethubutu.
Oh. Kipi kilikusukuma kugombea? Wewe uligombea ubunge kupitia chama gani?
Jimbo la Kibamba CCM, ndani ya chama CCM.
Kupitia chama gani? CCM. Okay.
Niligombea na Mheshimiwa Mtemvu.
Ulikuwa unaomba kabisa, yani unaomba kura nini? Umefanya kampeni?
Mi kura niliomba hivi. Maana naona siku inaomba kura viongozi wote walicheka sana kwa nagonga meza.
Okay.
Niliomba hivi. Kwa basi naombeni mnipatie kura zenu. Jamani walishangilia wote, utafikiri unapata kura, utapata kura zote.
Hatari sana.
Na mimi nitashukuru kwa kuwapa haki yenu. Nitawabembeleza mtulie Kibambani, nisaidieni nitereze taratibu bungeni.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Basi wali
Kweli una nia ya kuwasaidia wananchi?
Yeah.
Na kweli umeingia kwenye mfumo huu wa siasa kuwa kiongozi,
Yeah, nitakuja kuwa rais.
utakuja kuwa rais.
Yeah.